Naam, shukrani sana msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya na unaendelea vema kusikiliza taarifa zetu za habari ambazo zinakujia kila siku. Na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari, na msomaji ni Omari Makelele Ozile.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Tuanzie kule Uvira katika jimbo la Kivu ya Kusini, ni kwamba mzalendo mmoja kuuawa kwa risasi na mwingine kuponea chupuchupu. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha ufyaturianaji wa risasi kati yao siku ya ine ya wiki tunayo ndani ya muji wa Uvira. Wote wazalendo waliotekeleza kitendo hicho ni wa kundi lake Kamanda Landa Bango. Udhibitisho ni wake mwanasheria Chako Changu Bone Ane ambaye ametaja kupokea kwa masikitiko makubwa kitendo hicho cha wao kwa wao kupigana risasi wakati wao ndio tumaini ya nchi, hasa kipindi hichi cha vita.
Bo, kuna groupe arme ya wazalendo wanaopatikana mu quartier Songo. Vijana wazalendo wamepigana wao kwa wao, ni wa General Landa Bango, walipigana na umoja wao wakapiga masase na umoja akakufa pale pale, ndio mwili ukakuta maiti umesha kufa maiti mchana masaa 5 saa 6 ndio kwenyewe wamepigana na umoja wao akafariki hapo hapo, na maiti ikaogotwa, na ndo hivi hawajajua ni nani, hawajajua kwao wapi, wanasubiria waangalie mengine ya kufuatia. Chanzo ya kujulikana, ila utambua mtangazaji kwamba wazalendo wao kwa wao wanakuwa na maneno mengi ambayo sisi raia ni vigumu kuyajua. Popote pale kwenye masase nalia, kuna exchange ya maneno katika watu, usalama ukosi kuvurugika, usalama ukosi kuwa perturbe, usalama haukosi kuwa mdogo, usalama haukosi kuharibisha makazi. Ndio maana nikwambie kwamba ni ukweli kwamba usalama umekuwa mdogo, kazi zimevurugika. Basi tuseme namna gani? Tumeachia maisha yetu mikononi mwa Mungu na tukipatia macho serikali na wazalendo ambao kila mtu iko huru kufanya yale ambayo anajisikia. Sisi raia ni kuona na kutafakari tu. Mtangazaji, coordination ziko nyingi, coordination ziko nyingi nyingi sana, na kila grupe ya wazalendo inataka iwe autonome. Kuna coordination ya mzee ya Kutumba, kuna coordination ya Kashumba, kuna coordination ya Alexis ya Dunia, ziko nyingi sana, na wanajitahidi wao wenyewe saa moja kuongea neno moja, lakini na saa zingine wanakorogana.
Na alipoulizwa jua nini hakuna coordination ya wazalendo ili kukomesha vitendo hivyo, Chako Changu Bone Ane amejibu mara tena.
Utakumbuka kwamba réunion ya Conseil de sécurité ambayo meya wa jiji ameifanya siku ya tano pardu ya wiki iliyopita, raia imeomba kwamba wazalendo wakuwe sensibilisés na wakuwe organisés mu coordination moja, jambo ambayo meya wa jiji ameitika na akapromettre kwamba atafanyia hilo neno recommandation ya raia ataifanyia kazi. Utakumbuka kwamba wiki iliyopita mzee ya Kutumba amuri wa CNPSC na renye na wazalendo wote, meya wa jiji amekuwa ndani na viongozi mbalimbali. Hiyo jambo ya coordination imesemeka, lakini sisi kwa tunaendelea kushangaa, tunasubiria tuone kwamba je, wazalendo watakuwa organisés, na hilo jambo linakuwa tete sana katika wao kupata chakula, wao kuwa na vita, wao kupatana, wao kuelewana na FARDC, wao kuelewana na Warundi ambao wamekuja kutusaidia. Hiyo ni matatizo makubwa kwa raia, japo hiyo adui anaamua kuingia Uvira, lakini wao wanafanya kazi kubwa wa kuzuia adui, ila sisi kwetu hawako kwa pamoja, coordination ingali ngumu. Sisi kwetu ni kuwaomba tu wale kuketi chini, kama kuna malumbano kati ya mzalendo na mzalendo mwingine wa grupe moja ama wa grupe tofauti, wamalize kwa niveau ya viongozi wao. Sisi kwetu watupatie amani, sisi kwetu wapambane na adui ambaye ana mpango kuingia Uvira, na watupatie makazi kwa usalama na kwa maisha mazuri. Hiyo ni recommandation kubwa ambayo tumeendelea kuitoa kila siku, lakini pia viongozi wa territoire, general wa 10e region militaire, wa secteur Sokola de Sud Kivu, kamanda wa bureau de wa renseignement wafanye kazi ili kwamba raia iko sécurisée, bila vile itakuwa regret kwetu kubwa.
Na kule Butembo jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba tukio lisilo la kawaida limeripotiwa kijijini Luveve ya pili, usultani wa Malekesa, tarafani Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako binti anayeitwa kwa jina la Janete Kanaki aliua baba yake mzazi aliyejulikana kwa jina la Kabwana Christine. Tukio hilo limeripotiwa Jumatano hii kucha Alhamisi tarehe 12 Juni 2025. Ripoti yake Zangose Muviswa ambaye ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV yangazia zaidi.
Habari tulizozikusanya kuhusu haya mauaji ni zile zinazofunua kwamba kuna kutokuelewana ya tangu zamani iliyokuwa kati ya baba na mwanaye baada ya kifo cha mama mzazi. Baada ya kifo cha mama mzazi, Bi Janet Kaniki hakuwa tena naelewana na babaye baada ya kufunua kwamba hakukubali baba kumwoa mwingine mama. Ni kwa hiyo Janet Kaniki aliamua kumuua babaye usiku wa Jumatano kuamkia hii Alhamisi 12 Juni. Ushuhuda tuliokusanya huu hapa.
À 19h, dans un village qu'on appelle Luveve de Kilalo à Masereka, une jeune fille appelée Kavira Kaniki Jeanne qui a tué son père.
Ilikuwa saa 1 za usiku katika kijiji cha Luveve, Kilalo Masereka. Kuna msichana kwa jina la Janet Kaniki aliyemuua babaye.
Nous venons de l'enterrer par autorisation du procureur. Toutefois, la fille a pris fuite.
Tumeizika maiti kwa ruhusa ya mwendesha mashtaka.
Nous ne connaissons pas jusqu'aujourd'hui les causes qui l'ont motivé à ce qu'elle fasse cet acte.
Muuaji amekimbia na hadi sasa hatujajua nini kilichosababisha auwe babaye.
Nous regrettons la disparition de ce papa. Nous ne connaissons pas jusqu'aujourd'hui les causes qui l'ont motivé à ce qu'elle fasse cet acte.
Ni kwa hiyo tunashangazwa na haya mauaji. Habari kutoka Lubebe Masereka ni kwamba utafiti sasa umeanza na hadi sasa msichana amemenya mbio na maiti ya Kambale Kibwana Christian aliyeuawa yamezikwa hii Alhamisi 13 Juni katika kilio kikubwa, watu wengi wakiwa wamepigwa na butwa na kuvuvua kulingana na hiki kisa.
Tubaki tuko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, tukiwa ndani ya tarafa la Rutshuru, ni kwamba lida wa kijamii tarafani Rutshuru asikitishwa na kitendo cha kitengo cha ISSN jimboni humo kuto kusema chochote kulingana na vitendo mbalimbali vinavyotekelezwa na waasi wa M23. Katika mahojiano na Tanganyika FM Alhamisi hii, lida huyo wa kijamii Eme Mukandambusa akiwa tarafani Rutshuru amesema kuwa waasi wa M23 waliweka meli za kivita katika ziwa Edward, pia akionyesha kuwa kuna baadhi ya watu katika shirika la ISSN ambao wanatumika na waasi wa M23. Kwa jambo hilo, ameomba kitengo hicho kuwa na tabia ya kuripoti kunako uongozi wa kijeshi ili vitendo hivyo viweze kufuatiliwa.
Tangu jana siku ya tatu tarehe 11 mwezi wa sita, arme ya M23 terroriste waliweza kuinstaller bateau de guerre kwenye ziwa Lac Edouard pale Vitshumbi. Na ni kusema hivi, Lac Edouard iko partie intégrante ya Parc National de Virunga. Ingekuwa ISSN inakuwa ya kwanza kualerter, mais tunashangaa wameweka bateau de guerre pale, na hiyo bateau de guerre inaonyesha kama M23 iko na intention ya kuattaquer ma cité sawa vile Kyavinyonge, Kasindi Port pour atteindre Kasindi frontière. Wakikamata hiyo maeneo ni kusema vile ya Butembo, vile ya Beni, hata Bunia na imekuwa en danger. Wakati walikamata mbele wakamate Goma, walianza kamata Minova kuétouffer Goma, na hiyo tunaalerter wa autorité militaire waweze kufanya nguvu chini, waone gisi ya kurenforcer marine congolaise ku Lac Edouard, na vile vile waweze kurenforcer maposition militaire kuma kuboro ya Lac Edouard sawa vile Musenda, Kisaka, Kyavinyonge na vile vile Kasindi Port. Na tunaalerte tena tukisema kama kuna watu fulani wa ISSN, wa aja wa ISSN ambao wanakuwa na collaboration na waterroriste wa M23, kama vile leo Nyakakoma wameuvalisha wa M23 matenia wa Ecogarde na njoo wenye wanachunga Nyakakoma. Hiyo yote ni mambo yenye inaonyesha waziwazi kama kuna watu ndani ya shirika la ISSN ambao wanacollaborer na ennemi. M23 imedétruire Parc National ya Virunga tangu miaka 4 hivi, lakini watu wa ISSN hawadénoncer. Hiyo kutodénoncer ndiyo inaacha tunadouter kama kuna watu fulani kwenye shirika la ISSN ambao wanacollaborer na ennemi.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na kule katika mji wa Baraka ni kwamba wagonjwa wa kisukari au diabete watanufaika sasa na dawa tofauti katika mji huu na sio tena kuhangaika kwenda katika nchi za kigeni za Burundi kwa ajili ya kufuatilia madawa hayo. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Hussein Monebato Clovis ameonyesha kuwa malengo ya kuleta vitu hivyo ni kupenda kufanya mgonjwa wa presha na ule wa kisukari awe sawa na yule wa Bujumbura kwa kuwa na urahisi wa kupata kile anachohitaji ili kuboresha zaidi afya yake, kama alivyoeleza hapa. Tumsikilize.
Habarishe watu kusema kwamba kuna mapya tena ambayo tumeingiza kwenye Centre Diabétique hapo kunapokuwa Centre Medicale Matunda Bora. Tumeingiza chumvi ambayo ni inawasaidia wagonjwa wa presha, kwa sababu hii chumvi ambayo tunaitumikisha ya kawaida ndani yake muko iode, na ile iode wakati ya presha inapopanda ile inasababisha kufunga mishipa ya damu, na ile mishipa ambayo ni ya roho ya kuacha respiration inakuwa difficile, na inamsababishia mgonjwa kuleta matatizo na madhara mabaya sana kwa ajili ya mwili wake. Ndio kwa maana tumeleta chumvi yenye iko amo ile tunaita sodium. Sodium inasaidia kupungua ile mishipa na inamsaidia mgonjwa wa pressure kukuwa na nguvu na inamupa kutoa ile hoga hoga ambayo mgonjwa wa tension anakuwa anajisikia, na inamupa apeti ya kuitumia chakula yoyote ile, kwa sababu kutumia chakula ambayo haina chumvi inamfanya mgonjwa kuanza kuambia mganga kwamba anatia chumvi ya mbali, na hakuna chumvi ya mbali na ya karibu. Unapofanya hivyo unaendelea kujitesa kwa sababu unatafuta upate ile apeti na ladha ya chakula. Kwa hiyo chumvi iko hapo kusantre kwa bei nafuu, na vile vile kwa wagonjwa wa kisukari vile vile tumeleta sukari yao, na huko na maziwa yenye iko yao yao ambayo walikuwa wanaenda wanaitafutia mbali, na kwa sasa inakuwa hapa Baraka, ni kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wote na wa tarafa la Fizi na wa jiji la Baraka kujua kwamba wategemee kama santre yao inaendelea kufanya utafiti na kuingiza mambo mazuri zaidi. Na kwa wale ambao wagonjwa wanapata dawa ya insulin, tunaingiza insulin za mzuri, tunaingiza kalite tatu, tuko na insulin rapide, tuko na insulin lente na mixtare. Mixtare manake ni insulin ambayo lente na rapide inachangwa pamoja kwa ajili ya kurahisisha wagonjwa kwa hiyo wakati ya vita na wakati ya madhara, inatufanya sisi kufanya utafiti.
Umbali na hayo, huyu ameongeza kuwa kituo hicho kimeleta dawa special juu ya magonjwa hayo sugu ndani ya mji wa Baraka na tarafa la Fizi, kama alivyorejea mara tena.
Kwa wale ambao ni wagonjwa wa kisukari vile vile tuna dawa specialite tatu ambazo zimeingia kwa hii juma ambayo inaisha hapo. Tumeingiza Janimete. Janimete, kazi ya Janimete inamsaidia mgonjwa wa kisukari, inashusha kisukari ama kustabilize to ya sucre, na inafanya control ya kustabilize, kuangalia kama moyo ishakuwa na madhara fulani, na inafanya kutembeza damu ya mgonjwa itembee
Tanganyika FM Radio, kwa pamoja.
kukumbwa na ingine Kuna dawa ingine ya specialite kwa wale wa diabete type 2 ni ya comprime, nayo pia tunaita Concor. Concor nayo vile vile inamsaidia mgonjwa wa kisukari kushusha kisukari, na pia inafanya control ya mafigo, sababu miongoni mwa vinyume vya kisukari wagonjwa wa kisukari wanakumbwa sana na complication na insuffisance renale, manake mafigo inaanza leta matatizo na unajikuta mgonjwa kisha kaa kubiti hata hasa sasa zaidi kiti ya plastiki, unaona miguu inaanza kuvimba, anapotembea hatua mbili tatu miguu tena inashuka kidogo. Ile ni probleme ya insuffisance renale, manake figo zinaanza guswa. Tuna ile dawa ambayo inashusha kisukari na inastabilize, ina control ile madhara yote. Tuko na ingine dawa ambayo inaitwa Janovia. Janovia nayo pia inasaidia kwa wale ambao washakuwa na upungufu wa sana wa nguvu za kiume, zaidi wagonjwa wetu wa kisukari. Janovia inasaisha ile na inampatia mgonjwa kuwa na nguvu zaidi, na wakati anapochanga hiyo chumvi anachanga na dawa, inampatia huimarisho mzuri zaidi, kwa sababu chumvi kama jinsi ninavyokazia inamsaidia tena mgonjwa kutokukua na ile tatizo, inazalisha cortisone kidogo na adrenaline, na ikiwa ndivyo vyanzo vya ugonjwa wa kisukari pamoja na ugonjwa wa presha na mlipuko zaidi na kwenda kupooza mkono na mguu.
Mwishowe, mtaalamu huyo wa ugonjwa wa kisukari ameonyesha kuwa hakuna utofauti wa ladha kati ya chumvi na sukari ya kawaida. Kwa mara nyingine tena, Hussein Monebato Clovis.
Ile chumvi ambayo tunatumikisha ni chumvi ambayo Haina tofauti na ladha yake, haiko tofauti na ladha ya hii chumvi ya kawaida, kwa sababu ndani mwake walivyovitosha, ndani mwake walitosha ile iode wakati ya sodium. Ladha ni moja na inaweza kutumikishiwa hata kwa familia yote nzima, kwa sababu inamkingia mwenye haja kuwa na ugonjwa wa presha, inamkingia, na yule mwenye yuko na ugonjwa wa presha zaidi inaendelea kumusaidia kuisawanisha, ama kwa Kifaransa tunasema inastabilize, mgonjwa anakuwa iko stable. Maana yake mgonjwa ambaye anatumikisha ile chumvi ako tofauti na mgonjwa ambaye anaendelea kuiba maslahi ya kuwaza anajisaidia na kujipatia ile hamu na haja ya kula chakula. Kwetu sisi kama pale kwa hospitali tunakamata ile chumvi, wakati mgonjwa sukari pressure inapanda na sukari inapanda, tunaitia nyingi sana mboga ama mchakula ambayo anaikulia, na unakuta inamsawanishia na anakuwa vizuri bila hata kutumia dawa. Na tunamruhusu mgonjwa kuilia hata mitewe kwa wale ambao wanatumia mitewe, kuilia hata ile kitu ambayo anaweza kula anaichopeka anaikula kama jinsi wanavyoikula hii nyingine yenyewe kwa iode, lakini ile ya iode ni vibaya zaidi kwa sababu iode kama haipigwe inakuwa na madhara zaidi kwa mwili wa mgonjwa. Ile chumvi haina madhara yoyote ile kwa yule mwenye hana ugonjwa wa kisukari ama presha, anaitumikisha bila shaka, na kwa yule ambaye tayari ni mgonjwa inamsaidia kusawanisha na kuishi maisha bora na yenye kudumu zaidi.
Na ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV kwa siku ya leo, na kushukuru kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio, kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.